Waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya amesema kuwa wakulima wana uhuru wa kuchagua jinsi ya kuuza mazao yao ya kahawa humu nchini na moja kwa moja katika masoko ya nje ya kimataifa. Oparanya aliongeza kuwa wakulima wa kahawa watapewa mbegu bila malipo mwaka huu kupitia muungano wa vyama vya ushirika wakulima KPCU. Wakulima walipongeza hatua hii huku wakitaka serikali iwajengee kiwanda kitakachoimarisha utendakazi. Alizungumza katika mji wa Kilgoris katika kaunti ya Narok wakati wa ziara na mazungumzo na wakulima.
Waziri, Mheshimiwa Waziri, tunasema karibu hapa Kilgoris.
Mkiwa cooperatives kubwa, mkitaka muuze direct, mkitaka muuze through cooperative exchange, mna hiyo uhuru. Ndio watu wengine wasilie, mimi nataka kutafuta soko mimi mwenyewe. So nikiwa na uwezo wa kutafuta soko, basi uko na uhuru huo wa kuuza kahawa kule direct.
Tunaomba tukipanda hii kitu kahawa, tunataka mchengewe sisi factory yenye tunatengeneza hii. Ndio tunaomba hiyo. Sisi kama wamama tumechoka na kazi ya kupalilia kufanya nini.